Kutoka kule nchini Afghanistan ambapo hii leo kumeripotiwa mlipuko pale Afghanistan katika uwanja wa ndege wa Kabul. Taarifa zinaeleza kwamba kufikia sasa watu 11 wamepoteza maisha katika tukio hilo. Hata hivyo, bado hakujawa na ripoti kamili kuhusiana na kile ambacho kimetokea pale. Kwa taarifa hizo na nyingine nyingi zaidi kuhusiana na hali ilivyo kule Afghanistan na Regina Mziwanda.
Charlie Hubbard ni meja jenerali wa zamani katika jeshi la Uingereza ambaye alifanya ziara tatu nchini Afghanistan. Aliambia BBC ya kwamba tishio la ugaidi linaloendelea nchini humo linaonyesha kwa nini kuondoa vikosi vya Umoja wa Kujihami wa Nchi za Magharibi NATO kuwa ni kosa.
What it demonstrates to me is once again the strategic folly of leaving Afghanistan in a way that we aren't doing, and the residual threats that we're going to face in the future.
Kinachoonyesha kwangu kwa mara nyingine tena ni upumbavu wa kimkakati wa kuondoka nchini Afghanistan kwa njia ambayo haifai na vitisho vya mabaki ambavyo tutakabiliana navyo siku za usoni.
And it's just quite extraordinary to me. Yeah, this threat's real. You know, I've worked in Afghanistan more recently in 2017 18.
Ni ajabu sana kwangu. Tazama, tishio hili ni la kweli.
The threat from Islamic State is real that we're going to face in the future.
Nimefanya kazi nchini Afghanistan mwaka 2017 na 18.
And it's just quite extraordinary to me.
Tishio kutoka kwa wanamgambo wa dola ya Kiislamu ni dhahiri.
Yeah, this threat's real. You know, I've worked in Afghanistan more recently in 2017 18. The threat from Islamic State is real.
Idadi kubwa ya watu wanaotarajia kutoroka utawala wa Taliban nchini Afghanistan wanasalia nje ya uwanja wa ndege wa Kabul licha ya onyo kutoka kwa Marekani na washirika wake ya kwamba shambulio la kigaidi huenda linatarajiwa. Waziri wa majeshi ya Uingereza James Heappey aliiambia BBC ya kwamba tishio hilo linazidi kupamba moto na kuna uwezekano kwamba ndege za uokoaji hazitaweza kumtoa kila mtu kwa wakati. Nchi kadhaa za Ulaya zinahitimisha mpango wao wa uokozi. Kwa upande wake, Uholanzi imearifu ya kwamba inatarajia ndege yake ya mwisho itaondoka leo nchini humo ikiacha nyuma watu wengine wanaostahiki. Waziri Mkuu wa Ufaransa Jean Castex alisema kwamba juhudi za Ufaransa zitahitimishwa Ijumaa usiku na akaongeza kusema ya kwamba kutakuwa na mpango wa muda mrefu kusaidia watu ambao wanataka kuitoroka Afghanistan baada ya operation katika uwanja wa ndege wa Kabul kuhitimishwa.
On va aller jusqu'à demain soir, puisqu'à partir de demain soir, on ne peut plus procéder aux évacuations à partir de l'aéroport de Kaboul.
Tutaendelea hadi kesho jioni kwa sababu baada ya kesho jioni hatutaweza kuhamisha watu kutoka katika uwanja wa ndege wa Kabul.
Il y aura un deuxième temps. Il y aura un deuxième temps qu'on va gérer entre Européens et avec la communauté internationale, notamment le HCR, qui seront les réfugiés qui partiront d'Afghanistan dans l'avenir.
Kutakuwa na awamu ya pili, awamu ya pili ambayo tutasimamia jamii ya Umoja wa Ulaya na jumuiya ya kimataifa, haswa na wakala wa wakimbizi wa Umoja wa Mataifa kwa wakimbizi ambao wataondoka Afghanistan baadaye.
Il y aura un deuxième temps. Il y aura un deuxième temps qu'on va gérer entre Européens et avec la communauté internationale, notamment le HCR, qui seront les réfugiés qui partiront d'Afghanistan dans l'avenir.
Javed Ali ni mkurugenzi mkuu wa zamani wa kupambana na ugaidi katika Baraza la Usalama la Marekani. Aliiambia BBC hatari inayoweza kusababishwa na wanamgambo wenye msimamo mkali wa ISIS Khorasan ilikuwa kubwa mno.
On va aller jusqu'à demain soir, puisqu'à partir de demain soir, on ne peut plus procéder aux évacuations à partir de l'aéroport de Kaboul.
Wamesababisha msururu wa athari kubwa na za kushangaza na kwa bahati mbaya mashambulio mabaya kote nchini Afghanistan.
Puis il y aura un deuxième temps.
Kwa hivyo hili ni kundi ambalo linahitaji kuchukuliwa kwa uzito mkubwa, na kulingana na taarifa za hivi karibuni za wanachama wa vikundi hivyo, kuna aina fulani ya ujasusi au aina nyingine ya taarifa inaonyesha kwamba vitengo vya wapiganaji vilivyokaa na ISIS Khorasan wanafikiria au wanapanga kufanya shambulio.
Il y aura un deuxième temps qu'on va gérer entre Européens et avec la communauté internationale, notamment le HCR, qui seront les réfugiés qui partiront d'Afghanistan dans l'avenir. Il y aura un deuxième temps. Il y aura un deuxième temps qu'on va gérer entre Européens et avec la communauté internationale, notamment le HCR, qui seront les réfugiés qui partiront d'Afghanistan dans l'avenir.
Makamu wa Rais wa Marekani Kamala Harris amesema nchi yake imejitolea kwa uokoaji unaoendelea hivi sasa mjini Kabul na inakusudia kuiona ama kuliona zoezi hilo likifanikiwa. Bi Harris ameyasema hayo katika ziara yake nchini Vietnam alipoulizwa kuhusu Afghanistan katika mkutano baina yake na waandishi wa habari katika mji wa Hanoi.
Each day and night, we continue to evacuate thousands of people, understanding that it is risky for them to be there.
Usiku na mchana tunaendelea kuhamisha maelfu ya watu tukifahamu kuwa ni hatari kwao kuwemo nchini humo.
It is a dangerous and difficult mission, but it must, for them to be there.
Ni dhamira hatari na ni ngumu, lakini lazima ifanikiwe na tunakusudia kuiona ikifanikiwa kwa kadri tuwezavyo.
It is a dangerous and difficult mission, but it must be seen through, and we intend to see it through as best as we can.
Ni taarifa yake Regina Mziwanda. Sasa tishio hili la shambulizi nje ya uwanja wa ndege wa Kabul linamaanisha nini kwa usalama wa Afghanistan? Amir Ibrahim ni mwanahabari anaishi mjini Tehran, amenieleza kile tunachokijua mpaka sasa.
Chanzo cha wasiwasi ni ripoti za kiintelijensia za vyombo vya upelelezi vya nchi za magharibi, hususan Marekani. Wanasema wamepata ripoti za kuaminika kwamba kundi la ISIL-K au Daesh Khorasani lina mipango ya kushambulia uwanja wa ndege wa Kabul, na kutokana na taarifa hizo za kiintelijensia zilizotolewa na Wamarekani, kumekuwepo na taharuki kubwa sana katika uwanja wa ndege wa Hamid Karzai pale Kabul. Kumetokeza pia kulaumiana baina ya kundi la Taliban na Marekani na kwa ujumla nchi zote za Magharibi, kwa sababu Taliban wanasema wa Magharibi wameshindwa kudhibiti hali ya mambo katika uwanja wa ndege wa Kabul, ilhali wao wenyewe wameweza kurejesha amani katika maeneo mengi ya Afghanistan. Kwa hiyo chanzo kikubwa hasa ni taarifa za kiintelijensia kwamba kundi la ISIL Khorasani lina mpango wa kushambulia uwanja wa ndege wa Kabul.
Naam, tunajua uwanja huu wa ndege ndio unaotumika kabisa katika shughuli za kuhamisha raia wa kigeni wanaotoka Afghanistan. Sasa shughuli hii inaendeleaje, hususan ikizingatiwa kwamba muda pia unayoyoma wa Marekani na washirika wake kuondoka katika uwanja huo?
Kusema ukweli, shughuli inakwenda kwa kusuasua, hasa kwa kuzingatia kwamba kuna fujo kubwa sana, kuna umati mkubwa pale kwenye uwanja wa ndege wa Hamid Karzai, na fujo hii kusema ukweli imechangiwa na, ukiangalia kwa upande mkubwa, ni wito uliotolewa na nchi za Magharibi ambao kwa upande mmoja umewahamasisha Waafghani wengi kumiminika kwenye uwanja wa ndege wa Hamid Karzai. Kama tunakumbuka, nchi za Magharibi hususan watu wa Ulaya walilitaka kundi la Taliban liwaruhusu washirika wa majeshi ya Magharibi, NATO na Marekani, ambao walikuwa Afghanistan kwa miaka 20 waondoke kwa salama na amani Afghanistan. Vile vile walilihimiza kundi la Taliban liwaruhusu Waafghani ambao wanapenda kuondoka nchini waondoke, waruhusiwe kuondoka. Hii imehamasisha sehemu kubwa ya Waafghani ambao wanahisi kwamba baada ya kundi la Taliban kudhibiti madaraka maisha yao yatakuwa hatarini, kumiminika hapo uwanjani na kusababisha msongamano mkubwa kiasi kwamba inashindikana sasa hata kuweza kuwasafirisha wale washirika halisi wa majeshi ya Magharibi. Hali ni ngumu sana, maelfu ya watu wamejazana pale na inahatarisha usalama hata wa askari wa nchi za Magharibi wenyewe.
Naam, wakati haya yote yakiendelea, umetaja kwamba kuna tishio la baadhi ya makundi ambayo yanajiweka ama yanajiainisha na ISIS ama Al-Qaida kuweza kutoa tena vitisho dhidi ya kundi la Taliban. Makundi haya ni gani haswa na je, yana nguvu nchini humo?
Kundi hasa ambalo linatishia usalama wa uwanja wa Hamid Karzai mjini Kabul ni lile la ISIS-K au Daesh K, yani Daesh Khurasani. Unajua hili kundi la Daesh ni tawi la lile la kundi la Daesh mama ambalo lilianzia Iraki na Syria. Wao wana utaratibu katika ideolojia yao kwamba wanataka kuunda dola kubwa la Kiislamu na linaundwa na Waafghani, wapiganaji kutoka Pakistan, wako wapiganaji hata inasemekana wametoka katika mkoa wa Xinjiang, jimbo la Xinjiang China, na hizi nchi za Russia zamani, na vile vile Waarabu waliobakia baada ya kundi la Al-Qaida mama. Unajua Osama bin Laden na jamaa zake kina Ayman al-Zawahiri walikuwa kwa miaka mingi nchini Afghanistan. Mabaki yao pia yamejiunga na kundi hili la Daesh Khurasani, na sasa wamekuwa ni maadui wa pande mbili, hata wanapigana kwa sasa na katika baadhi ya majimbo wanapigana na Talibani wenyewe na vile vile vikosi vya kigeni, yani NATO na Marekani.